Mama, lakini mimi naona tu tungehamia kule kwa dada, kwa sababu dada alichokuwa nakisema, anawezaje kulipa kodi kule na sisi tuko hapa? Maana yake ni kwamba hiyo pesa tungeweza kutumia kufanyia vitu vingine, lakini alikuwa hamaanishi kitu kibaya. Ni kweli ile nyumba ni kubwa, anawezaje kukaa mwenyewe hasa katika kipindi hichi cha ujauzito? Angalau basi hata wewe utamuongoza, kwa sababu hajawahi kubeba ujauzito, ndo mara ya kwanza hii. Eti mama, najua upendi, lakini fikiria.
Babra, ni rahisi wewe kusema hivyo mwanangu, lakini tambua kwamba huyo mwanaume wala hata hajaja huku nyumbani kuja kuzungumza na mimi. Leo hii amempangia pale Irene na sisi tumekwenda kukaa. Mwanangu, unaona hiyo ni adabu. Wakati mwingine huyo mwanaume anaweza akawa anakuja pale kuja kumuona Irene na kumjulia hali. Maana yake ni kwamba mimi nimekubali mapenzi ya Irene na huyo mwanaume, wakati huyo mwanaume ni mume wa mtu. Mimi siwezi kutoka tu nyumbani na kwenda, inabidi mnielewe.
Kama mama ni hivyo, si ungemwambia tu dada? Sidhani kama huyo baba anaweza kukataa kuja kukuona. Lakini pia dada ameshasema hana mahusiano na huyo baba. Ilitokea mara moja tu alipombaka na hawana mahusiano yoyote. Labda kama huyo baba mwenyewe awe anakuja pale kwa ajili hiyo ya kumjulia hali dada. Lakini pia kama atakuwa amekuja kujitambulisha kwako, sio kitu kibaya mama, kwa sababu yule ndo atakuwa baba wa mtoto wa dada. Mimi nadhani tu ungemwelewa kwa hilo.
Hakuna mahali sijamwelewa Irene. Hiyo ni inaitwa ajali kazini. Lakini pia Mungu amembariki ujauzito ambao inabidi aubebe na aweze kumjali ama kujali ujauzito aliokuwa nao. Mimi nitakapokwenda na kukubaliana na wao kuja kuonana, maana yake ni kwamba nimekubali wao kuzini na nimekubali Irene kuvunja ndoa za watu, kitu ambacho mimi katika maisha yangu siwezi kukubali. Babra, mimi nimeridhika na hapa nilipo mwanangu.
Kama mama unasema hivyo ni sawa.
Yaani wewe mwanaume ni kimbelembele, ni kimbelembele sijapata kuona. Yaani umeenda kumwambia mume wangu kwamba mimi nakunyanyasa. Na kunyanyasa ukakaa ndevu zikamea namna hiyo. Na kunyanyasa kichwa kikang'aa namna hiyo. Unajua mtu ambaye ananyanyaswa sijui hata ukoje. Yaani watu wengine wanakuja kutumika kama sababu za kuharibu maisha ya watu. Umekosa mahali pote pa kuharibu maisha mpaka uje uniharibie mimi. We ni mtu wa aina gani wewe? Unajua nilijua ni mtu mzima, una akili timamu, unakaa unalialia njomba njomba njomba.
Hivi we mama, umechanganyikiwa? Kichwa chako ni kizuri? Kumbe umeshagombezwa. Mjomba alitakiwa kukandamiza kweli kweli na mateke na mangumi. Kwanza amesema sasa hivi ukinikosea adabu wewe, yaani nitakuchapa vibao mpaka ushike adabu. Unatakiwa uheshimu. Mimi ni mtu mzima, sio rika lako. Ndevu zinamea, si chakula cha mjomba wangu. We unahusikaje? Nywele zinametameta, hichi ni chakula cha mjomba wangu. Wewe ni kama kibwagizo tu cha nyumba, ni kama chachandu imewekwa kwenye chakula ili iweze kuongeza ladha, na hakuna kitu kingine chochote.
Yaani unaniambia hivyo, unanitaka? Unanitaka na kuuliza wewe? Kwa sababu hata macho unayoniangalia nayo sio macho ya kawaida kabisa. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi naweza nikapoteza muda na wewe, labda sio si ya mimi. Hebu mwangalie namna ulivyokaa. Hebu angalia kichwa chake namna kilivyokaa. Unakosa hata haya wewe. Huna aibu kabisa. Yaani umekaa kabisa kifua mbele. Huko hapa unanipigia kelele. Watu wengine jamani, hizi aibu mtabeba na kina nani?
Yaani wewe hata ungewekwa kwenye nyanya, nikaambiwa nichukue ile nyanya nipeleke nyumbani ili mke wangu akapate kupika, wewe nisingekuchukua. Yaani mjomba wangu ana roho ngumu. Kwanza kuchukua mwanamke tu yupo yupo tu, kama sijui niseme hata ni kama kitu gani kisichoeleweka, utasema ubao, ubao wa matangazo. Unaujua ubao wewe? Mbele ujulikani ni mwanaume, nyuma ujulikani ni mwanamke. Upo tu, upo upo, umepotelea hapo katikati. Wakati wenzako walikuwa wanaumbwa, wanapewa vitu, wewe ulikuwepo wapi? Kiherehere cha kuwahi ili uweze kufika duniani. Angalia sasa, sura yenyewe umepewa ni sijui imefanana hata na nani. Sasa nisikilize nikwambie, mimi nakwenda kazini, lakini unatakiwa ujue kitu kimoja. Utakapoendelea kumvuruga dada yangu, unavyomvuruga Latifa, tambua pia ana uwezo na mamlaka ya kututoa katika hii nyumba. This house ni nyumba ya familia. Familia ya nani? Ya mimi Frank. Na Frank yuko na nani? Na dada yake. Nyumba tuliachiwa na baba yetu. Haijalishi kwamba mimi nilirenovate nikaifanya, Lakini ni nyumba tuliachiwa na wazazi wetu.
Ina maana Frenki, unavyosema sasa hivyo, maana yake ni nini? Ni kwamba mimi siruhusiwi kuongea kitu chochote inapokuja swala la nyumba yetu. Lakini unajua unapofanya hivyo chokochoko zitazidi kuwa nyingi, na kiukweli hausimamii usawa kabisa, kwa sababu mimi ninavyomjua dada yako ni mtu ambaye pia anapenda kushindana. Jamani, sijui ni kwa nini ulioni hilo. Kwanza ana vibwagizo, utasema vile vya uswahilini, unapita hivi anasema vile, unapita vile anasema vile.
Badala ya kukaa na kujitetea, ungejifunza ni wapi ambapo unapokosea uweze kujirekebisha, kwa sababu kama unafikiri kwamba Frank ni tajiri bila kuwa na Latifa, umekosea. Half of the company ni ya Latifa, half of the house ni Latifa. Latifa mimi ninavyomjua, sio kwamba namtetea, namjua, hawezi kuongea kabla hajaongeleshwa. Be very careful na vitu unavyovifanya. Have a good day.
Yaani nimeshaona kabisa Frenki, Frenki jamani, kwa nini unafanya hivyo? Mimi najua wewe ndo mtoto wa kiume, wewe ndo ambaye umekabidhiwa kila kitu, wewe ndo ambaye unaweza kuamua na kufanya chochote kile unachotaka. Tafadhali mimi naomba uongee na familia yako, iache kunipiga vita. Vita inayopigana na mimi sio vita nzuri jamani, sio vita nzuri hata kidogo. Haipaswi kuwa namna hiyo.
Yaani mume wako anachojua ni kunywa bia za watu bila kulipa. Anapita pale na kunywa, halipi. Nimemtafuta nikamtafuta huko, nimemtafuta sijamuona. Nimeamua kuja hapa nyumbani kwako. Hebu niambie, huyu mume wako yuko wapi? Amekwenda wapi? Kwa sababu hatuwezi kukaa tu hivyo tukakaa kama watu ambao tunatoa msaada wa pombe. Kama hawezi kulipa pombe, anakunywa za nini? Nikuulize wewe, mke wake.
Hivi Konso, anayekuambia umpe Faridi pombe ni nani? Kuna siku mimi nilikuja nikatembea nikakwambia umpe Faridi pombe? Unamtafuta mume wangu, lakini sio mimi Zuhura. Sifanani na Faridi hata kama nimeolewa na Faridi. Huyo Faridi kwanza unampa pombe ambazo anakuja kunisumbua nazo nyumbani. Unajua ni matatizo gani ambayo unakutana naye? Eh? Konso, nenda kamtafute Faridi muweze kumalizana. Wacha kunisumbua. Nina vitu vingi sana vya kufanya kuliko hata hayo maswala ya pombe.
Sasa unanilaumu mimi kwa kumpa mume wako pombe, wakati yeye anapobugia pombe, anabugia mapombe tena anachanganya mapombe ya kila aina. Ulitaka mimi nifanyeje? Nimshikie sasa utakiwi kunywa? Ni mume wako. Unashindwa kukaa na mume wako chini ukamwambia kwamba hizo pombe uzitaki. Unakaa na mimi unaniambia mimi kazi yangu ni kuuza. Tena hata akija kitaka ndoo nzima nitamuuzia, nitampa. Kwa sababu kazi yangu mimi sio kumwangalia amekunywa kiasi gani. Mimi kazi yangu ni kuuza, nipate mauzo ndipo maisha yaendelee. Naomba nitie mume wako huko ndani.
Sasa kama kazi yako ni kuuza, mimi naona uendelee kuuza na usije ukanisumbua mimi. Na huyo mwanaume unayesema kwamba nikuitie hapa, mimi sijamuona na jana usiku hajarudi. Sijui atakuwa kwa mwanamke gani, kwa sababu mimi sitaki kujua maisha ya Faridi yanavyoenda. Nimeamua kuishi maisha yangu, nifanye biashara hii kidogo ninayoweza kupata chochote kitu, niendeleze maisha yangu. Wewe endelea kumuuzia, nenda kamtafute, kwa sababu kama unampa pombe maana yake utajua pia na wanaokunywa naye pombe. Nenda huko kwa wanaokunywa naye pombe.
Sasa Chikichia, na wewe nani alikwambia uje nyumbani kwetu? Mimi na wewe tumekutana huko, nikakwambia nakupenda huko. Kulikuwa kuna haja gani ya wewe kuja nyumbani kwetu? Chikichia, unajua vitu vingine wewe unavyovifanya bwana, unafanya kama ni mtu ambaye asiyejielewa. Huwezi kwenda kwa mamangu tu hivyo, ina maana wewe umeenda kujitambulisha? Eti wewe upara. Umefikiri mimi naenda kukuoa? Wewe una upara, mimi nina upara. Tutazaa watoto aina gani? Bwana, sikiliza nikwambie. Mimi nilikuwa nataka kitu cha one time basi.
Kwanza we unaniita majina gani? Unaniita Chikichia. Chikichia ndo kitu gani? Sikiliza nikwambie wewe mwanaume. Mimi umeniambia kwamba mimi unanipenda. Sasa ukimwambia mtu unampenda manake ni nini? Si kwamba unampenda kutoka moyoni. Eh? Unampenda unataka kuwa naye. Ama ulinipendea nini? Ungeniambia kitu ulichokipenda, kama ni upara, kama ni sikio nijue. Ili nijue namna gani ya kuweza kulileta. Sasa hivyo unavyoniambia, unanipigia kelele. Halafu mimi ninapokuambia labda kimepanda kimeshuka, Wewe unaanza kuniambia tena kimekatiza kimeondoka. Mimi nimekuja kujitambulisha, nataka kuolewa.
Unataka kuolewa na nani? Alikwambia kwamba nataka kuoa naye? We para, huna akili nini? Huna akili nini? Mimi nimekwambia nataka kuoa. Unaniona mimi nimekaa kama mwanaume wa kuoa? Ngoja nikwambie. Kama unafikiri mimi nina maisha mazuri, sina maisha mazuri. Chikio, unasikia? Hebu nenda bwana. Yaani mimi nikuoe wewe? Ah, sasa nani atakuwa mwanaume? Wewe una sura ambayo imekaa kiume. Mimi nina sura ambayo imekaa kiume. Hilo sitakuwa jambazi wewe? Ah, mimi siwezi bwana.
Sasa ndo uache kusumbua watu. Utanioa kwa lazima. Unaona mimi ulivyonisumbua? Nikaenda nikavaa hadi tunguo tusafi. Nikapaka hadi hapa pa mapambo, nikajipamba pamba. Nikaazima hadi hereni za yule mama. Ni ili niweze kuja. Alafu unaniambia nini? Uweze kunioa? Utanioa. Nasema hivi utanioa. Na hakuna kitu chochote ambacho utakachokisema nikakuelewa. Wewe ni mwanaume? Tena mwanaume mwenye midevu yake. Na mimi ni mwanamke mwenye manyonyo yangu.
Una wenda wazimu wewe kichwani mwako. Hebu angalia hicho kichwa chako vizuri. Kama unafikiri kwamba mimi nitakuoa, Anani haoi. Mimi nakaa kwetu, napewa kila kitu na mama yangu. Mimi bado mtoto mdogo. Ng'aa, ng'aa, ng'aa. Bado nalia kama mtoto mdogo. Wewe rudi nyumbani kwenu huko ulikokuwa. Wala hata sikupendi. Ilitokea tu nikakuona kama unaweza ukanipatia kitu one time, lakini kama kiwezekani basi we nenda.
Ndwalile, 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 ndwalile. Utanioa kwa lazima. Ndwalile.
Oh, Lazizi wangu. Eh? Lazizi, umependeza sana. Unavutia.
Sasa hayo ndo maneno. Ndwalile amefanya kazi. Hebu amka hapo twende tukamwambie mama yako sasa umenioa kinyumba.
Kwani unafikiri mamangu ana shida? Atakuwaje na shida na mke wangu? Anapokuwa na shida na wewe manake ana shida na mimi.
Ah, Hana, naomba nikwambie ukweli. Kiukweli nilikuwa na madeni mengi. Nilishindwa kulipa kodi. Na hapo unaponiona hivi, yani nakaribia kufukuzwa katika nyumba ambayo ninayokaa. Tafadhali naomba nisaidie. Naomba nisaidie. Niweze kupata hata kodi tu. Hana, mimi niko tayari kuweza kufanya kazi hata kwa muda gani ukiniambia kwamba utakuwa unanikata katika mshahara. Tafadhali naomba unisaidie.
Yaani Casablanca, ngoja nikwambie kitu. Wewe una madeni mengi au madeni ya nini? Sikiliza nikwambie. Siku zote angalia kile ambacho unachokipata. Unakipata kitu gani? Unakigawanyaje? Unafanyaje? Yaani wewe unakimbilia tu, yani unafanya hiki mara umegeuka hiki mara umefanya kile. Eh? Unakula hela zote, ueleweki, unajidai zimba, ukipata zote unakula makuku, unakula manini. Kaa kwa bajeti, kaa kimkakati. Sasa mimi nitakulipa nini? Nitakulipa pesa kutoka wapi? Eh? Hebu niambie, wewe pesa unayoitaka unaitaka pesa kutoka wapi?
Bosi, angalia namna ya kunisaidia tafadhali. Ana, sina mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako. Nilijua kwamba babako angeweza kunisaidia, lakini kumbe babako alikuwa asemi ukweli, alikuwa ananitania. Na ndio maana niliweza kwenda kijijini kwenu nikijua kwamba nitapata msaada, lakini kumbe sivyo ilivyo. Hata msaada wenyewe sikufanikiwa kuupata. Yaani hata babako mwenyewe alinikana, na nilikuwa pale kama najiongelesha mwenyewe. Nilikopa pia na nauli za watu za kwenda, nikiamini kwamba nikipewa pesa nitarudi nitarudisha.
Yaani wewe kweli mwenda wazimu. Yaani unaanza kukopa pesa kwa pesa ambayo hata hujaipata, hujaiweka mkononi. Yaani eti babangu alikwambia sijui kimepanda kimeshuka, babangu akasema nini sijui kikakimbia. Sijui ikafikia kitu gani. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa ujiulize. Uchekeche hiyo akili yako. Ufanye akili yako kwamba iwe kweli akili inafanya kazi. Wewe babangu mimi angekuwa na maisha mazuri kweli angekuja hapa? Wewe Casablanca uliyatafuta mwenyewe. Mimi nitaangalia kidogo nitakachopata ndo hicho hicho, lakini na wewe jifunze. Jua kuweka akiba.
Nimekuelewa bosi, nashukuru kwa hilo.
Naona mwizi ameamua kurejea. Umekuja tena kuniibia. Eti wewe Jamila, ulikuwa umeenda kuolewa. Nikasema sasa napata mapumziko Mangare kwa sababu Kibaka ameondoka. Ulisafisha kila kitu wewe na yule mjomba wako.
Mkaamua kukimbia hapa nyumbani na kuniacha katika mateso makali, wala hukuhangaika kujua kwamba huyu Mangare anaweza hata kuanguka na presha, mama yangu anaweza hata akafa. Ukasema wacha tumzike, wacha afe, akifa hata mimi nitamiliki na hii nyumba nitachukua.
Hivi lakini mama, kwa nini hata siku moja huwezi kunipokea kwa amani? Mimi nimekaa huko. Mama, hata siku moja hujawahi kunitafuta ukasema ngoja kwanza nimtafute mtoto wangu anaendeleaje huko. Mama, nataka uniambie ukweli. Hivi kweli wewe ni mama yangu? Una uhakika kweli mimi ni mtoto wako? Kwa sababu kama ningelikuwa mtoto wako wa kweli, sidhani kama tungekuwa tumefikishana hapa tulipofikishana kwa sasa. Kiukweli, naona kuna changamoto mahali. Mama, yani unaenda kumthamini mtu ambaye anakuuzia duka na sio mtoto wako, eti kwa sababu tu anakuingizia pesa. Nimeshakwambia mamangu sijaiba. Atakayekuwa ameiba ni huyo huyo ambaye alikuwa anajua ziko wapi.
Jamila, akida hata akichukua pipi, hata akichukua pipi, namjua vizuri. Lakini wewe, yani umekaa kama kajambazi kadogo.
Mimi ni mama yako, tena mama yako wa kukuzaa kabisa.
Lakini kuwa mama yako hakumaanishi kwamba uweze kufanya vitu unavyovitaka. Ukiamua kwamba unaweza kuiba, unaweza kuiba na kukimbia na boksi. Na kama ningewakamata, ningekata kichwa tata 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 tata. Wewe cha kwako na cha mjomba wako. Nimeshasema wewe umeenda umeolewa. Umeolewa na yule mtu ambaye anavaa shati la nyanya.
Nikasema haya, umeshaolewa umeenda. Sasa kilichokurudisha ni nini? Mama, kitu unachokifanya sio kitu kizuri. Picha unayoijenga sio picha nzuri hata kidogo. Tafadhali naomba ubadilike. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. Hata kama niliamua kwenda kuishi na yule mpenzi wangu, lakini haimaanishi kwamba siwezi kuja nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu. Ina maana baba angekuwepo ungekuwa unaniambia tu maneno kama haya kwamba sitakiwi kuja hapa nyumbani. Kwa sababu gani? Nimefanya makosa gani? Kwa nini iwe hivyo? Mama, tafadhali hebu angalia hivi vitu ambavyo unavyoniambia. Mimi sifurahishwi navyo kabisa.
Kama unaona mimi nafanya kitu ambacho sio kizuri, naenda polisi, naenda kaite polisi waje wanikamate basi.
Nataka hiyo funguo ya gari. Leo nataka nitoke na gari. Nitajifunza huko huko barabarani. Kwanza nimemwita mtu akuje kunifundisha. Unanisikia vizuri Cindy? Wewe unaweza ukatumia usafiri tu wa daladala kwenda kazini. Sidhani kama usafiri wa daladala utakuchukua sijui dakika ngapi. Ni kutembea hapa mpaka kule barabarani na kwenda kupanda usafiri. Ama basi huo unawahi na baba, kwa sababu gari mimi nataka kuitumia. Na naona wewe umeshaitumia sana. Huu ni muda wangu na mimi wa kuweza kuitumia. Tafadhali. Ndivyo ilivyo.
Unataka funguo ya gari? Hivi Rian, wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukulia kama mtoto mdogo? Kwanza unaendelea kunichelewesha kazini. Natakiwa niwahi kule nikafanye kazi. Kama wewe unakaa nyumbani, kaa nyumbani kwa amani. Na baba hajaniambia kwamba nikupatie funguo ya gari. Kama angelisema baba, maana yake angenisubiria tuweze kuondoka wote. Wewe unaona muda umeenda sasa hivi. Unataka funguo ya gari ukajifunze gari. Kwa nini usiende driving school? Alafu baadaye ukijua kuendesha, basi tutakuwa tunabadilishana. Kwani gari ni nini? Eh? Usinipangie ni kitu gani cha kufanya. Wewe upaswi kunipangia mimi ni kitu gani cha kufanya. Mimi ndo nitakayefanya maamuzi. Siwezi kwenda driving school wakati hapa nyumbani kuna gari. Na hiyo gari ilikuwa itumiki. Kwa nini baba akupe wewe? Eh? Wewe unafikiri wewe ni mtoto pekee ambaye uko hapa ambaye unataka kulitumia hilo gari? Ama unafikiri wewe ni malaika? Unatakiwa ujengee kisehemu chako cha umalkia uweze kukaa. Ah, hatupaswi kuwa hivyo. Hiyo gari mimi nitaitumia wiki hii. Wewe ulishatumia hizo wiki ngapi zimepita, nilikuwa nakuangalia tu. Huu ni muda wangu. Kama gari ni tatizo, mimi hata sina shida. Lakini leo siwezi kukupatia funguo ya gari. Ni lazima niwahi ofisini. Nitakapochelewa dadi ataniuliza kwa nini nimechelewa ofisini. Natakiwa niwahi ofisini. Nikisharejea basi nitakukabidhi funguo zako. Na mimi nitakuwa naondoka hapa na dad. Mimi sioni ugumu kuamka asubuhi na kuondoka na dad. Sioni ugumu kabisa. Kwa hiyo tafadhali, naomba usije ukanikwaza. Ni asubuhi sana. Naomba leo niweze kuondoka na hiyo gari, kesho nitakurudishia gari yako. Mtoto wa tajiri. Mimi nimekuambia leo uchelewe kazini, kwani ulikuwa hujui kwamba unatakiwa uwahi? Mimi inanihusu nini?
Mimi nadhani itakuwa ni vizuri sana dada yangu, wewe ukijiunga nasi katika hii kampuni. Achana na mambo ya kwenda huko, kwa sababu huko unaenda kuwazalishia watu, lakini hapa tutazalisha kampuni ambayo itaweza ikazaa na vitu vingine na vingine ndani yake. Unajua, anapokuwepo mwanamke ambaye ni strong sehemu, huwa analeta na kuzalisha vitu vingi zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri. Alafu pia niseme tu kitu kingine ni kwamba utakapokuwa hapa pia utaona yale mapungufu ambayo mimi siyaoni.
Nimekubaliana na wewe kaka. Jua una nguvu tu kubwa. Ukiniambia kitu naelewa.
Kwa hiyo wewe utawaambia waniandalie ofisi ambayo mimi nitakuja kukaa, na utawaambia pia waniandalie ni kazi gani ambazo zinazofanyika kwa siku, kiasi gani kinachoingia. Yaani nataka nione ripoti kamili ili nijue ni wapi pa kuanzia. Usisahau mimi nina taaluma nzuri kabisa katika masuala ya biashara na namna ya kuongoza vizuri biashara ikaenda. Kwa hiyo kwa kushirikiana kakaangu, nadhani tutafika mbali.
Sawa dadangu, lakini pia kama kutakuwa kuna changamoto yoyote ambayo unaona kwamba hii changamoto ni vyema mimi nikaijua, ni vizuri ukaiwasilisha kwangu, kwa sababu unapowasilisha changamoto, maana yake ni kwamba inakuwa rahisi mimi kujua ni namna gani ya kuweza kushirikiana ili kuweza kutatua hii changamoto. Kwa hiyo tafadhali usikae kimya, hata kama ni nyumbani, hata kama ni wapi, niambie. Mimi ni kaka yako, tumezaliwa wawili tu, na naomba tusije tukaharibu masikilizano yetu kwa ajili ya mtu.
Hakuna shida kaka yangu, na sijaona changamoto kubwa ambayo inashindikanika kuweza kubeba. Kila changamoto inafaa kuweza kubeba. Hakuna kitu ambacho ni kigumu kuweza kukifanyia kazi. Kila kitu kinafaa kuweza kukifanyia kazi vizuri kabisa na mambo yakaenda vizuri. Lakini pia niseme kitu kimoja, kaka yangu, ukiona mimi sijakwambia kitu, sio kwamba nashindwa kukihando, naweza kukihando, ndio maana sijakwambia kitu chochote. Kwa hiyo usijisikie vibaya, sio kwamba naficha. Mamdogo, umemwona mama kweli? Umemwona mama yule msichana namna anavyomfanya mama? Umemwona mama namna ambavyo anavyofanyishwa kazi? Mama hakuvaa apron sasa hivi na kufanya kazi ambazo alitakiwa kufanya yule msichana. Ndio maana nikakwambia mama, mamdogo, yule msichana sio mtu mzuri. Nilikuomba uweze kwenda kule nyumbani. I hope ulienda na kukutana na ile hali ambayo niliyokuonyesha. Kwa sababu ile siku ambayo uliniambia kwamba unaenda, huku nirejeshea mrejesho. Umefika, nini ambacho kimetokea? Hukuniambia.
Kiukweli Daniele, mimi nilifika pale nyumbani na nilimkuta mama yako. Lakini kama unavyomjua mama yako, mimi na yeye huwa hatuelewani. Yeye anaongea vitu vingine, mimi ninaongea vitu vingine. Na kama unavyomjua mama yako ni kwamba yani anaona kwamba mimi kwenda katika nyumba yake ni kama kuna vitu ambavyo nimeenda kuchukua. Yule ni dada yangu, lakini ana roho mbaya, ana roho ya umimi. Mimi na yeye hatuwezi kukaa sehemu moja tukazungumza. Hilo ndo tatizo, alinifukuza.
Hata kama mama ni mkorofi mamdogo, lakini sidhani kama anaweza kukufukuza tu hivi. Mi nakwambia huyo msichana amemchezea. Mamdogo, ungemsaidia mama. Kama una njia yoyote ya kumsaidia, ingekuwa ni vyema ukamsaidia ili aweze kuondokana na hizo shida ambazo yuko nazo. Yaani mimi naona kabisa hii itakuwa ni changamoto. Mamdogo, kwa kweli, yani tunakaa kwa wasiwasi. Yaani mimi sina amani kabisa na yule msichana. Sijui anampeleka wapi mamangu na sijui mwisho wa mamangu ni wapi. Yaani napata wakati mgumu.
Mama yako ameamua kuyaishi hayo maisha na mama yako amefurahia hayo maisha. Sidhani kama yule msichana anaweza kumuua mama yako. Yawezekana kweli labda anatumia nguvu za kishirikina, kwa sababu kumweka mama yako sehemu moja akakaa akatulia na kufanya kazi wakati anamlipa mtu mwingine ni kazi ngumu. Hiyo naweza nikakuamini, lakini hebu ngoja niangalie ni kitu gani kingine cha kuweza kufanya. Lakini kwa sasa kiukweli sijafikiria huko, sijafikiria huko hata kidogo. Na anyway, nitajaribu kuangalia.
Nashukuru mamdogo, lakini nikuombe ufanye hima kabla mambo hayajaharibika.